Karibuni katika adhimisho hili asubuhi hii takatifu. Tunaendelea kumshukuru na kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa wema wake na kwa upendo wake mkuu kwetu sisi. Bado ametupatia siku nyingine nzuri ya baraka na ya neema. Bado ametupa nafasi ya kumsifu na kumtukuza. Leo tunapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco ambaye alikuwa padre na mwanzilishi wa mashirika pia. Mtakatifu huyu alifanya kazi kubwa sana, kazi kubwa ya kusambaza elimu na kuwaweka watu katika msingi wa kutafuta elimu. Lakini anajulikana pia kama mtume wa vijana ambaye alisisitiza sana elimu kwa vijana, malezi bora kwa vijana na mafundisho yanayostahili kwa vijana. Leo tuna tatizo kubwa na vijana, tuna mahangaiko makubwa na vijana wetu. Kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Don Bosco, tufanye bidii ya kuwalea vijana wetu, tufanye bidii ya kuwasaidia vijana wetu. Alikuwa anasema, mlee kijana ajue kujilea mwenyewe, ajue kujitawala mwenyewe, ajue kujisimamia. Sina uhakika kama tunawalea watoto wetu na wajukuu wetu katika kiwango cha kuwafanya wajitambue na kujitegemea wao wenyewe na kujiongoza wao wenyewe. Tufanye bidii basi kwa maombezi ya Mtakatifu Don Bosco leo tuweze kuwasaidia vijana wetu, watoto wetu, wajukuu wetu na popote pale kuweza kutengeneza maadili mazuri kwa kiwango kizazi hiki kinachokuwa. Na Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili analinganisha ufalme wa mbinguni na mbegu na vitu vingine pia kuonyesha kwamba ufalme wa mbinguni unaongezeka, ni kitu kinachokuwa, hakianzi mara moja hivi ndani mwetu, lakini kwa ile chembe ya imani uliyoipokea inafanya kukua hatua kwa hatua, kutudhihirishia kwamba tunahitaji kukua na sisi katika imani. Usibaki yule yule miaka na miaka, ongezeka, kuwa katika imani, ukue katika sala, ukue katika neno la Mungu, ukue katika maadili, ukue katika imani, uongezeke. Ulivyokuwa mwaka jana uwe tofauti na mwaka huu na kesho na kesho kutwa, na hivi kuongezeka zaidi na zaidi. Basi ndugu zangu, ili tupate kupata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tuunganishe na nia zetu tulizo nazo. Tunawaombea wanaparokia wote ili wakuwe katika fadhila ya imani, matumaini na mapendo, na katika majitoleo ya kweli na kumjua Kristo na kulipenda kanisa lao moja takatifu, Katoliki na la mitume. Anawaombea watoto wake Melkiades, Mikael, Method, Maximilian, Emmanuel na Marcelino pamoja na vijana wengine. Afya ya roho na mwili na baraka katika kazi zao imeombwa na mama yao. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na watakatifu wote, anamshukuru Mungu kumwezesha kuteuliwa na Wizara ya Katiba na Sheria ili aweze kutoa msaada wa kisheria nchini, na anamuomba Mungu amuongoze vema ili kazi iweze kufanyika kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamshukuru Mungu kwa huruma yake, upendo, ulinzi, wema na neema mbalimbali alizomjalia tangu azaliwe hadi leo kufikia miaka 66. Anaendelea kuomba Mungu amjalie neema ya kumjua zaidi ili apate amani na utulivu katika kutangaza sifa na ukuu wake katika maisha yake. Imeombwa na Edith Mgaya. Kumshukuru Mungu kwa neema yote aliyomtendea, na anaomba azidi kumfanyia wepesi kwenye biashara zake na shughuli zake nyingine. Na pia anawaombea marehemu Focus Alanus, Yolanda Focus, Efrosina Focus, Adeline Lwena, Lutugaliti Lwena, Makarius Lwena na marehemu wote wasio na waombezi. Kumwombea marehemu Angelita Lucas Martin imeombwa na familia yake. Kumwombea marehemu Zefrini Rweyemamu imeombwa na mke wake.
Sasa tutubu makosa yetu. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, ulimuinua Mtakatifu Yohane Bosco Padre awe baba na mwalimu wa vijana. Tunakuomba utujalie ili tukiisha waka moto ule ule wa mapendo tuweze kuziokoa roho za watu na kukutumikia wewe peke yako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 32 hadi ya 39. Zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wetu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Neno la Bwana. Wokovu wa wenye haki u na Bwana. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi ipendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Wokovu wa wenye haki u na Bwana.
Wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Naye Bwana huwasaidia na kuwaokoa, huwaokoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumainia. Wokovu wa wenye haki una Bwana. Lipokeeni neno la Mungu, sio kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu. Haleluya.
Bwana iliyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara hupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini kisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, kwa kuwa sisi tu miongoni mwa wale walioipokea imani iletayo wokovu, na sasa tumuombe Mwenyezi Mungu apokee na maombi yetu tukisema: upokee ombi letu, e Bwana.
Kwa nguvu na fumbo la msalaba wa mwanao Yesu Kristo, viongozi wetu wa kanisa watoe mfano mzuri katika kuikiri imani yetu, kustahimili Mashutumu na dhiki. Ee Bwana, upokee ombi letu. Ee Bwana. Wote wenye madaraka wapiganie haki za watoto, kwani pamoja na udogo wao ni binadamu kamili na warithi halali wa dunia na mbingu. Ee Bwana. Utuepushe sisi sote na tamaa za mwili na matumizi mabaya ya madaraka, tupate kudumisha haki na usawa, hasa kwa wanyonge. Ee Bwana. Utuongezee ari ya kulisikia neno lako na kuwahubiria wengine kwa saburi, ili tupate wokovu tulioahidiwa. Ee Bwana. Marehemu wote wapokelewe mbele ya kiti chako cha enzi huko mbinguni. Ee Bwana.
E Mungu mwenye haki, wenye haki wako ataishi kwa imani. Tunakuomba uyapokee hayo tukuombayo na hata yale ambayo hatujayatamka, kwa sababu wewe unayajua. Utujalie tukayapokee yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvitazame vipaji tulivyoviweka altareni pako katika kuadhimisha kumbukumbu ya mtakatifu wako Yohane Bosco Padre, kama ulivyomjalia yeye utukufu kwa njia ya mafumbo haya matakatifu. Vivyo hivyo utukirimie nasi msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya mtakatifu wako Yohane Bosco, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maongozi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati Wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Hosana juu mbinguni.
Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote Ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Yohane Bosco Padre, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa maneno yale aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo, kwa pamoja tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde na tuupate uzima wa milele.
Amen.
Tuthibitishie na kutuongezea nguvu za kutoka juu sisi sote tunaoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yohane Bosco Padre. Utujalie tulitunze kikamilifu paji la imani na tutembee katika njia ya wokovu tulioonyeshwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awalinde na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Tunawatakia siku njema na kazi njema.
Asante na kwenu pia.
Asante.